Kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili ukaibuka na ushindi wa mabao 2-0.
Ya, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo haya. Nafikiri kipindi cha kwanza niwapongeze Mashujaa, walikuwa na discipline, waliweza kurudi nyuma wote. Kwetu sisi tulikosa mikimbio ya mbele kutengeneza nafasi na hatukuweza kupata matokeo. Kipindi cha pili mabadiliko ya kuingia Onana na Saido kwenda kwenye namba 9 kulitusaidia mikimbio na kuweza kupata nafasi na kutengeneza nafasi na kuzitumia. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba mikimbio ya kipindi cha pili imeweza kutusaidia kutengeneza nafasi na kuweza kupata matokeo.
Kocha, takriban mechi tatu kucheza bila kupata clean sheet. Kwa kiasi gani mnafurahi leo hii kucheza na kupata clean sheet?
Ya, ni kweli tumekuwa na faraja kwa sababu inaonekana kile tulichokifanya katika uwanja wa mazoezi leo kimeweza kutupa majibu. Tulikuwa tunaumiza kichwa, mechi tatu tumecheza zote tumefungwa, lakini leo tumeweza kutoka bila goli lolote. Kwa hiyo nafikiri tunapongeza wachezaji kuweza kufuata yale ambayo tuliwekeza mazoezini na hatimaye leo kutoka bila kupata goli lolote, kupoteza goli lolote.
Ayubu Lakred mmeonekana kumwamini zaidi mechi mfululizo anacheza tofauti na wengi tulivyodhani kwamba kukiwa kuna mabadiliko ya mara kwa mara baada ya magolikipa Aishi Manula pamoja na Ayubu, lakini mmeonekana kumwamini katika mechi nyingi mfululizo, labda ni kutokana na kiwango chake ama kuna sababu nyingine behind?
Hakuna sababu yoyote, nafikiri ni mabadiliko tu ya kimchezo na Aisha tunaendelea kupata nafasi kwa sababu bado yuko vizuri na Ayubu amekuwa akifanya vizuri. Naweza kusema kwamba sisi katika sehemu ambayo hatuna shida ni kwenye lango. Nafikiri hata ukija kwenye Ali Abel magolikipa wetu watakuwa vizuri. Kwa hiyo nafikiri yoyote mwalimu akiamka siku akiamua acheze huyu atacheza. Kwa hiyo mchezaji kipa yoyote bado ana nafasi ya kucheza katika klabu yetu.
Kocha, mnakwenda mapumziko sasa na timu, wachezaji wengine wanaenda kujiunga na timu zao za taifa, labda unawaambia nini wanasimba kuelekea katika mchezo mkubwa wa kimataifa dhidi ya Al Ahly?
Ya, mimi nafikiri hatuendi kwenye mapumziko, ni baada ya ligi imesimama, lakini sisi tunaendelea na maandalizi kwa sababu tuna baada ya wiki mbili tuna mechi ya international game. Kikubwa niwaambie mashabiki wa Simba endelee kutupa support, watuombee dua kwa sababu mechi iliyoko mbele yetu ni mechi muhimu na ni mechi ngumu sana. Nafikiri tukiwa pamoja wote tutafanikiwa kile kitu ambacho mwana Simba anatakiwa tukifanye.
Shukrani sana.
Asante sana.